Kwenye Sports Update, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kati ya mengi ambayo inayozungumzwa na kuelekea katika msimu huu mpya, ambapo msimu mpya utakapoenda kuanza msimu wa 24-25, kikosi cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba bado ikiendelea kukichakata kikosi chao na kukiunda kikosi chao ili kutengeneza ile rhythm ama kikosi bora ambacho kitakachoenda kufanya vizuri katika msimu huo mpya. Leo mchana Simba wataenda kumtambulisha mchezaji mpya ambaye wanaenda kumtangaza siku hivi muda mchache ambao unaenda kufanyika hapo baadaye. Sajili ambazo zilizokuwa nyingi kweli kweli zikisubiriwa kwa hamu kweli kweli. Mchezaji gani huyu? Wengi wanauliza maswali mengi zaidi ya kusema kwamba Feisal Salum Toto miongoni mwa wachezaji ambao Simba walikuwa wanamhitaji kwa hudi na uvumba kweli kweli. Sasa hilo dili limeenda kukamilika kwa asilimia 100. Wengi walienda mbali zaidi na kusema kwamba Elia Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli ambao wao wanahitaji kwenda kutumikia katika klabu hiyo msimu mpya wa 24-25. Elia Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji bora wanaotokea pale nchini DRC Congo na miongoni mwa vilabu bora barani Afrika, huku akitumikia klabu ya AS Vita. Lakini taarifa za awali zilisemekana kwamba AS Vita waligoma kwenda kumwachia Elia Mpanzu kwa sababu wao AS Vita wapo katika matumaini naye ama wapo katika mpango naye msimu mpya utakapoenda kuanza siku za hivi karibuni. Simba waliendelea kuongeza juhudi na kuweza kupata saini ya Elia Mpanzu, lakini mambo hayo yameendelea kuwa mazuri zaidi. Ofa mara kwanza Simba waliweza kutuma ofa shilingi bilioni 1 kuhitaji ofa hiyo ya mchezaji Elia Mpanzu. Sasa mambo yanaenda kuwa mazuri zaidi, huku juhudi zingine uongozi wa Simba ulienda kuufanya katika mchezaji ambaye walikuwa wakimtaka ama mchezaji ambaye alikuwa katika ndoto ya wengi ya viongozi wa klabu hiyo ya Simba. Mara kwanza Simba waliweza kupeleka ofa katika klabu hiyo ya Azam wana lambalamba kwenda kumhitaji Feisal Salum Toto mwana Ferusufi, na Simba wao walipeleka ofa ambayo ofa hiyo ilikuwa ndogo. Majibu ya Azam wakasema kwamba hiyo ofa yenu sisi hatuitambui, rudini ili muweze kujijadili na mwisho wa siku mrejee hapa ili kuja kutupa ofa iliyokuwa nzuri zaidi, na mambo yakaenda kuwa mazuri zaidi. Simba baada ya kikao cha kwanza na kikao cha pili na kikao cha tatu, uongozi wa klabu ya Simba walipoweza kukaa chini na kuzungumza kwa kina zaidi na lengo kuhitaji huduma ya Feisal Salum Toto mwana Fairusufi, na Simba wao wakabaini na kusema kwamba hapa ipo haja ya kwenda kuhitumikia ama kwenda kumtumikia mchezaji wanaye muhitaji kwa hudi na uvumba kweli kweli. Unadhani ni Feisal Salum Toto anaenda kukidhi katika maeneo yapi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Hapo awali mchezaji ambaye alikuwa akitumikiwa au mchezaji ambaye alikuwa katika namba hiyo kiungo mshambuliaji katika eneo la katikati ni Chota Clatous Chama, na baada ya kuondoka Chota Clatous Chama, Simba wakaingia sokoni na kwenda kumtafuta mchezaji mbadala yule ambaye aliweza kuondoka katika kiungo hiko cha kiungo mshambuliaji kwenye kikosi hiko cha wekundu Msimbazi Simba. Charles Ahoua ni miongoni mwa wachezaji bora kutoka pale Ivory Coast, na Simba wao wakaenda kuipata hiyo saini, lakini Simba sasa wanaenda kuboresha katika eneo la katikati, huku wakiwahitaji wachezaji mbadala ili kwenda kuongeza chachu ya ushindani katika michuano ya barani Afrika. Feisal Salum Toto ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli, lakini ile thamani ambayo Azam wao wanayoihitaji ili waweze kumwachia Faisal, je, hiyo thamani inaendana na mchezaji huyo? Azam mpaka hivi sasa wamesha kumuuza mchezaji Kipe Junior kutoka kule nchini Senegal na kwenda kule nchini Libya, kwa maana kwamba Azam wao wamefikia makubaliano na mchezaji huyo, lakini sasa hii ni zamu nyingine ya kweli kweli kwenda kumwachia Feisal Salum Toto kwa maana nyingine. Simba wanaenda kutengeneza kikosi bora, kikosi ambacho kitakachoenda kufanya vizuri michuano ya barani Afrika. Ukumbuke kwamba klabu ya Simba iko kule nchini Misri katika mji wa Ismaili.
Lengo kwenda kuweka kambi ya wiki 3 ili kwenda kukitengeneza kikosi bora, huku kocha mkuu wa kikosi hiko ameshawasili katika taifa hilo la Misri katika mji huo wa Ismailia. Lengo ni kwenda kukitengeneza kikosi bora kweli kweli. Mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba walianza kuifanya siku jana, na huku kocha mkuu wa kikosi hiko Fadlu Davids ni miongoni mwa makocha bora kutoka pale Afrika ya Kusini, huku akiwa na matumaini makubwa kweli kweli na kikosi hiko cha Simba. Ripoti ya kocha huyo Fadlu Davids ni miongoni mwa ripoti bora kweli kweli, huku akisema kwamba kwa wachezaji ambao uongozi wa Simba waliweza kuwasajili msimu huu bali ni wachezaji bora, na hata yeye mwenyewe pia alikuwa wapo katika mipango hiyo hiyo ya kuwaleta wachezaji waliokuwa bora zaidi. Simba wanatarajia kurejea hapa baada ya wiki 3 kutoka kule nchini Misri katika mji wa Ismailia, na huku Simba wakiendelea kujifua na kujifanya vizuri kweli kweli, huku wakiweka nguvu zaidi katika michuano ya Afrika. Huko kumbuke ya kwamba Simba wapo katika michuano ya CAF Confederation Cup ambayo Simba wao wameshindwa kuelekea kule katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu unaofuata. Faisal Salum Toto, kila la heri huko ambapo unapokwenda, ni miongoni mwa vilabu bora barani Afrika, huku linki ya CAF Simba wao wako nafasi ya 6, na hii inakuwa ni moja ya sifa bora kabisa kutoka klabu hiyo ya Simba. Hii ni BM News, mimi naitwa Mpekuzi.com. Kuwa nyingi kweli kweli zikisubiriwa kwa hamu kweli kweli. Mchezaji gani huyo? Wengi wanauliza maswali mengi zaidi ya kusema kwamba Faisal Salum Toto miongoni mwa wachezaji ambao Simba walikuwa wanamhitaji kwa hudi na uvumba kweli kweli. Sasa hilo dili limeenda kukamilika kwa 100%. Wengi walienda mbali zaidi na kusema kwamba Elia Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli ambao wao wanahitaji kwenda kutumikia katika klabu hiyo msimu mpya wa 24 25. Elia Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji bora wanaotokea pale nchini DRC Congo na miongoni mwa vilabu bora barani Afrika, huku akitumikia klabu ya AS Vita. Lakini taarifa za awali zilisemekana kwamba AS Vita waligoma kwenda kumwachia Elia Mpanzu kwa sababu wao AS Vita wapo katika matumaini naye ama wapo katika mpango naye msimu mpya utakapoenda kuanza siku za hivi karibuni. Simba waliendelea kuongeza juhudi na kuweza kupata saini ya Elia Mpanzu, lakini mambo hayo yameendelea kuwa mazuri zaidi. Ofa mara kwanza Simba waliweza kutuma ofa shilingi bilioni 1 kuhitaji ofa hiyo ya mchezaji Elia Mpanzu. Sasa mambo yanaenda kuwa mazuri zaidi, huku juhudi zingine uongozi wa Simba ulienda kuufanya katika mchezaji ambaye walikuwa wakimtaka ama mchezaji ambaye alikuwa katika ndoto ya wengi ya viongozi wa klabu hiyo ya Simba. Mara kwanza Simba waliweza kupeleka ofa katika klabu hiyo ya Azam wana lambalamba kwenda kumhitaji Faisal Salum Toto mwana Ferusufi, na Simba wao walipeleka ofa ambayo ofa hiyo ilikuwa ndogo. Majibu ya Azam wakasema kwamba hiyo ofa yenu sisi hatuitambui, rudini ili muweze kujijadili na mwisho wa siku mrejee hapa ili kuja kutupa ofa iliyokuwa nzuri zaidi, na mambo yakaenda kuwa mazuri zaidi. Simba baada ya kikao cha kwanza na kikao cha pili na kikao cha tatu, uongozi wa klabu ya Simba walipoweza kukaa chini na kuzungumza kwa kina zaidi na lengo kuhitaji huduma ya Faisal Salum Toto mwana Fairusufi, na Simba wao wakabaini na kusema kwamba hapa ipo haja ya kwenda kuitumikia ama kwenda kumtumikia mchezaji wanayemhitaji kwa hudi na uvumba kweli kweli. Unadhani ni Faisal Salum Toto anaenda kukidhi katika maeneo yapi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Hapo awali mchezaji ambaye alikuwa akitumikiwa au mchezaji ambaye alikuwa katika namba hiyo kiungo mshambuliaji katika eneo la katikati ni Chota Clatous Chama, na baada ya kuondoka Chota Clatous Chama, Simba wakaingia sokoni na kwenda kumtafuta mchezaji mbadala yule ambaye aliweza kuondoka katika kiungo hiko cha kiungo mshambuliaji kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Charles Ahoua ni miongoni mwa wachezaji bora kutoka pale Ivory Coast, na Simba wao wakaenda kuipata hiyo saini, lakini Simba sasa wanaenda kuboresha katika eneo la katikati, huku wakiwahitaji wachezaji mbadala ili kwenda kuongeza chachu ya ushindani katika michuano ya barani Afrika. Faisal Salum Toto ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli, lakini ile thamani ambayo Azam wao wanayoihitaji ili waweze kumwachia Faisal, je, hiyo thamani inaendana na mchezaji huyo?
Azam mpaka hivi sasa umesha kumuuza mchezaji Kipe Junior kutoka kule nchini Senegal na kwenda kule nchini Libya, kwa maana kwamba Azam wao wamefikia makubaliano na mchezaji huyo, lakini sasa hii ni zamu nyingine ya kweli kweli kwenda kumwachia Faisal Salum Toto kwa maana nyingine. Simba wanaenda kutengeneza kikosi bora, kikosi ambacho kitakachoenda kufanya vizuri michuano ya barani Afrika. Ukumbuke kwamba klabu ya Simba iko kule nchini Misri katika mji wa Ismailia, lengo kwenda kuweka kambi ya wiki 3 ili kwenda kukitengeneza kikosi bora, huku kocha mkuu wa kikosi hiko ameshawasili katika taifa hilo la Misri katika mji huo wa Ismailia. Lengo ni kwenda kukitengeneza kikosi bora kweli kweli. Mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba walianza kuifanya siku jana, na huku kocha mkuu wa kikosi hiko Fadlu Davids ni miongoni mwa makocha bora kutoka pale Afrika ya Kusini, huku akiwa na matumaini makubwa kweli kweli na kikosi hiko cha Simba. Ripoti ya kocha huyo Fadlu Davids ni miongoni mwa ripoti bora kweli kweli, huku akisema kwamba kwa wachezaji ambao uongozi wa Simba waliweza kuwasajili msimu huu bali ni wachezaji bora, na hata yeye mwenyewe pia alikuwa wapo katika mipango hiyo hiyo ya kuwaleta wachezaji waliokuwa bora zaidi. Simba wanatarajia kurejea hapa baada ya wiki 3 kutoka kule nchini Misri katika mji wa Ismailia, na huku Simba wakiendelea kujifua na kujifanya vizuri kweli kweli, huku wakiweka nguvu zaidi katika michuano ya Afrika. Huko kumbuke ya kwamba Simba wapo katika michuano ya CAF Confederation Cup ambayo Simba wao wameshindwa kuelekea kule katika michuano ya klabu bingwa. Moja kati ya sababu ambazo zinazoendelea huko katika kambi ambayo klabu ya Simba wameweza kuiweka huko nchini Misri katika mji wa Ismailia, na kama mtazama kocha mkuu David Fadlu Davids ambaye ni kocha mpya wa kikosi hiko ameweza kuwasili huko, na leo ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kuweza kuungana na wachezaji hao ambao waliweza kukutana nao huko nchini Misri, na kama unavyotazama hapo wakiwa wanaanza ile seti ya kwanza, na huku akiweza kufanya maboresho kulingana na taarifa ambayo yeye anazozihitaji kwenda kufanyika kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Fadlu ameweza kufanya maboresho kulingana na project ambayo yeye mwenyewe binafsi anayoihitaji. Fadlu amesema kwamba cha kwanza ni kuweza kubadilisha uongozi katika eneo la uwanja. Mara kwanza alikuwepo nahodha ambaye ni Mohamed Hussein Tshabalala, lakini kwa hivi sasa kocha Fadlu Davids ameweza kufanya maboresho na kumchagua Fabrice Luamba Ngoma kuwa nahodha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Matarajio ni mengi na kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe binafsi amevitazama kwa Fabrice Luamba Ngoma, na amesema kwamba anastahiki kuwa nahodha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu Msimbazi Simba, wakati awali nahodha msaidizi alikuwepo ni Mohamed Hussein Tshabalala na nahodha mkuu alikuwa ni John Raphael Bocco. Kwa hiyo kocha Fadlu amesema kwamba hii ni maamuzi ambayo niliweza kuyatazama, na huku mkimtazama Fabrice Luamba Ngoma ni miongoni mwa wachezaji wenye takriban ya kujua lugha si chini ya lugha 4 kwa upande wake. Kwa hiyo amechukua maamuzi hayo kufanya maboresho kwenye kikosi hiko cha Simba, na huku nahodha msaidizi ataendelea kubaki Mohamed Hussein Tshabalala, lakini nahodha mkuu wa kikosi hiko ni Fabrice Luamba Ngoma. Yeye mwenyewe binafsi ameona kwamba ni sababu na anatosha kuwepo katika nafasi hiyo. Huenda ikawa ni urahisi wa kuweka mawasiliano kwa lugha, kwa maana kwamba kocha Fadlu Davids yeye ni miongoni mwa makocha ambao wanaotumia lugha ya Kiingereza pamoja na lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo Fabrice Luamba Ngoma imekuwa ni sehemu sahihi ya yeye kuchaguliwa kuwa nahodha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni jambo jema kwelikweli, na leo kocha Fadlu ndio siku yake ya kwanza kuanza kwenye kambi huko ambapo walipokuwa wameiweka. Ni jambo zuri kweli kweli, ni jambo ambalo linaloendelea kufanyika na ni jambo ambalo yeye mwenyewe binafsi ameona kwamba hapa sasa inatosha kuwepo Kwa nahodha mkuu wa kikosi hiko cha Simba kikosi chao na kukiunda kikosi chao ili kutengeneza ile rhythm ama kikosi bora ambacho kitakachoenda kufanya vizuri katika msimu huo mpya.
Simba.
Leo mchana Simba wataenda kumtambulisha mchezaji mpya ambaye wanaenda kumtangaza siku hivi muda mchache ambao unaenda kufanyika hapo baadaye. Sajili ambazo zilizokuwa nyingi kweli kweli zikisubiriwa kwa hamu kweli kweli. Mchezaji gani huyu? Wengi wanauliza maswali mengi zaidi ya kusema kwamba Feisal Salum Toto miongoni mwa wachezaji ambao Simba walikuwa wanamhitaji kwa hudi na uvumba kweli kweli. Sasa hilo dili limeenda kukamilika kwa asilimia 100. Wengi walienda mbali zaidi na kusema kwamba Elia Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli ambao wao wanahitaji kwenda kutumikia katika klabu hiyo msimu mpya wa 24-25. Elia Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji bora wanaotokea pale nchini DRC Congo na miongoni mwa vilabu bora barani Afrika, huku akitumikia klabu ya AS Vita. Lakini taarifa za awali zilisemekana kwamba AS Vita waligoma kwenda kumwachia Elia Mpanzu kwa sababu wao AS Vita wapo katika matumaini naye ama wapo katika mpango naye msimu mpya utakapoenda kuanza siku za hivi karibuni. Simba waliendelea kuongeza juhudi na kuweza kupata saini ya Elia Mpanzu, lakini mambo hayo yameendelea kuwa mazuri zaidi. Ofa mara kwanza Simba waliweza kutuma ofa shilingi bilioni 1 kuhitaji ofa hiyo ya mchezaji Elia Mpanzu. Sasa mambo yanaenda kuwa mazuri zaidi, huku juhudi zingine uongozi wa Simba ulienda kuufanya katika mchezaji ambaye walikuwa wakimtaka ama mchezaji ambaye alikuwa katika ndoto ya wengi ya viongozi wa klabu hiyo ya Simba. Mara kwanza Simba waliweza kupeleka ofa katika klabu hiyo ya Azam wana lambalamba kwenda kumhitaji Feisal Salum Toto mwana Ferusufi, na Simba wao walipeleka ofa ambayo ofa hiyo ilikuwa ndogo. Majibu ya Azam wakasema kwamba hiyo ofa yenu sisi hatuitambui, rudini ili muweze kujijadili na mwisho wa siku mrejee hapa ili kuja kutupa ofa iliyokuwa nzuri zaidi, na mambo yakaenda kuwa mazuri zaidi. Simba baada ya kikao cha kwanza na kikao cha pili na kikao cha tatu, uongozi wa klabu ya Simba walipoweza kukaa chini na kuzungumza kwa kina zaidi na lengo kuhitaji huduma ya Feisal Salum Toto mwana Fairusufi, na Simba wao wakabaini na kusema kwamba hapa ipo haja ya kwenda kuhitumikia ama kwenda kumtumikia mchezaji wanayemhitaji kwa hudi na uvumba kweli kweli. Unadhani ni Feisal Salum Toto anaenda kukidhi katika maeneo yapi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Hapo awali mchezaji ambaye alikuwa akitumikiwa au mchezaji ambaye alikuwa katika namba hiyo kiungo mshambuliaji katika eneo la katikati ni Chota Clatous Chama, na baada ya kuondoka Chota Clatous Chama, Simba wakaingia sokoni na kwenda kumtafuta mchezaji mbadala yule ambaye aliweza kuondoka katika kiungo hiko cha kiungo mshambuliaji kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Charles Ahoua ni miongoni mwa wachezaji bora kutoka pale Ivory Coast, na Simba wao wakaenda kuipata hiyo saini, lakini Simba sasa wanaenda kuboresha katika eneo la katikati, huku wakiwahitaji wachezaji mbadala ili kwenda kuongeza chachu ya ushindani katika michuano ya barani Afrika. Feisal Salum Toto ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli, lakini ile thamani ambayo Azam wao wanayoihitaji ili waweze kumwachia Faisal, je, hiyo thamani inaendana na mchezaji huyo? Azam mpaka hivi sasa wamesha kumuuza mchezaji Kipe Junior kutoka kule nchini Senegal na kwenda kule nchini Libya, kwa maana kwamba Azam wao wamefikia makubaliano na mchezaji huyo, lakini sasa hii ni zamu nyingine ya kweli kweli kwenda kumwachia Feisal Salum Toto kwa maana nyingine. Simba wanaenda kutengeneza kikosi bora, kikosi ambacho kitakachoenda kufanya vizuri michuano ya barani Afrika. Ukumbuke kwamba klabu ya Simba iko kule nchini Misri katika mji wa Ismailia, lengo kwenda kuweka kambi ya wiki 3 ili kwenda kukitengeneza kikosi bora, huku kocha mkuu wa kikosi hiko ameshawasili katika taifa hilo la Misri katika mji huo wa Ismailia. Lengo ni kwenda kukitengeneza kikosi bora kweli kweli. Mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba walianza kuifanya siku jana, na huku kocha mkuu wa kikosi hiko Fadlu Davids ni miongoni mwa makocha bora kutoka pale Afrika ya Kusini, huku akiwa na matumaini makubwa kweli kweli na kikosi hiko cha Simba.
Ripoti ya kocha huyo Fadlu Davids ni miongoni mwa ripoti bora kweli kweli, huku akisema kwamba kwa wachezaji ambao uongozi wa Simba waliweza kuwasajili msimu huu bali ni wachezaji bora, na hata yeye mwenyewe pia alikuwa wapo katika mipango hiyo hiyo ya kuwaleta wachezaji waliokuwa bora zaidi. Simba wanatarajia kurejea hapa baada ya wiki tatu kutoka kule nchini Misri katika mji wa Ismailia, na huku Simba wakiendelea kujifua na kujifanya vizuri kweli kweli, huku wakiweka nguvu zaidi katika michuano ya Afrika. Huko kumbuke ya kwamba Simba wapo katika michuano ya CAF Confederation Cup ambayo Simba wao wameshindwa kuelekea kule katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu unaofuata. Faisal Salum Toto, kila la heri huko ambapo unapokwenda, ni miongoni mwa vilabu bora barani Afrika, huku linki ya CAF Simba wao wako nafasi ya 6, na hii inakuwa ni moja ya sifa bora kabisa kutoka klabu hiyo ya Simba. Hii ni BM News.
Abdulrazak Hamza ambaye huyu akiwa amekipiga kule nchini South Africa ama Afrika ya Kusini. Leo Simba imekamilisha baadhi ya sajili ambayo muda mrefu kwelikweli ikiwa ikifuatilia mchezaji huyo, mchezaji raia wa demokrasia ya Kongo Elia Mpanzu amefanikiwa kusajiliwa na miamba hiyo ya Afrika ya Mashariki na Kati baada ya muda mrefu kwelikweli. Hizi rumors ama tetesi zilikuwa muda mrefu kwelikweli, Elia Mpanzu akiwa akihusishwa na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na baada ya hapo mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi. Msimu huu Simba imeonekana kupania kwelikweli baada ya kwenda kuwasajili wachezaji wazuri kwelikweli kuzunguka bara zima la Afrika ili mwisho wa siku mambo yaende kwa mazuri kwelikweli kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mara kwanza Simba waliweza kutuma ofa kwenye klabu hiyo ya AS Vita kutoka pale nchini Kongo, lakini AS Vita waliweza kuikataa ofa hiyo, ofa ambayo ikijumlishwa takriban ya fedha bilioni 2.6, ambapo waliweza kugoma AS Vita kwa mara ya kwanza, lakini baada ya hapo mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi, na huku uongozi wa Simba ukiongoza juhudi na ukiongoza jitihada ili mwisho wa siku Elia Mpanzu mambo yaendelee kuwa mazuri kuelekea katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo awali Elia Mpanzu alihitajika kuondoka hapo katika klabu ya Wydad Casablanca kule nchini Morocco, lakini Simba baada ya kuongeza idadi na kuongeza nguvu, baadhi ya kuwashawishi baadhi ya wachezaji walioweza kupita katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ushawishi mkubwa ulioweza kutolewa na Giannis Otos Baleke ndiye ambaye aliyeweza kutoa ushawishi mkubwa ili Elia Mpanzu aweze kusaini kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mbali tu na Baleke kuweza kuongeza nguvu kumshawishi mkongo mwenzie ili aende kujiunga na miamba hiyo, kwani yeye alishawahi kuitumikia klabu ya Simba. Na ukumbuke kwamba Baleke yuko hapa nchini Tanzania huku akikamilisha baadhi ya klabu moja ikimhitaji Giannis Otos Baleke. Baleke aliweza kumshawishi Elia Mpanzu huko nchini Kongo, kwa maana kwamba na kumpa vishawishi vyote na kumwambia kwamba hii ni klabu bora, ni klabu ambayo yenye mafanikio zaidi, na huku ni klabu yenye motivate kubwa sana nchini Tanzania, na usitoshe klabu yenye mashabiki wengi kweli kweli katika taifa hili la Tanzania. Hakika ukikubali ofa ya klabu ya Simba na imani ya kabisa uhakika huo utaenda kufanya vizuri sana katika michuano mbalimbali huko barani Afrika. Mbali tu na hilo, Mpanzu hakuishia hapo, ndipo ambapo naye pia aliweza kumtafuta Mkongo ambaye aliyekuwa akitoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Henock Inonga Baka, na kuweza kumpa ushauri, kumwambia kwamba soka lako linahitajika upate uzoefu na upate ubora na upate mashindano mbalimbali ya kimataifa. Klabu pekee inayoweza kufanya hayo yote ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Alimtolea mfano na kumwambia kwamba kama utakubali kujiunga na Wydad Casablanca, basi na hakika kabisa Waarabu siku zote wanaweza wakutumia na mwisho wa siku wasikutumie na kipaji chako kikafa zaidi. Taangalia klabu ambayo yenye nia ya dhati Inayokuhitaji kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ndipo Elie Mpanzu aliweza kuikubali ofa shilingi bilioni 2.6. Klabu ya Simba wameweza kunufaika kwa sajili hiyo, sajili bora kwelikweli. Elie Mpanzu ni jina lake halisi, raia wa demokrasia ya Kongo, huku akiwa na futi 4, akiwa na futi 5.6 na huku akiwa anautumia mguu wa kulia pamoja na mguu wa kushoto. Ni miongoni mwa wachezaji bora kwelikweli, ni miongoni mwa wachezaji wasumbufu kwelikweli. Huyu ni moja kati ya wachezaji bora ambao Simba umeweza kuwapata msimu huu. Basi huyu ni mmoja kati ya hao walioweza kunufaika klabu ya Simba kuweza kumpata. Mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi, na huku kumbukia kwamba Elie Mpanzu anaweza akacheza kama behind striker ama namba 10 au kiungo mshambuliaji anayetokea pembeni ama anayetokea kati, kwa maana kwamba kuwa kama behind striker, kwa maana hiyo ni namba 10. Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji bora, nilikwambia mara kwanza, anaweza akatumia miguu yote miwili, kushoto na kulia, lakini tu pia anaweza kuruka juu na kufanya au kufunga magoli ya kichwa. Hapa Simba itakuwa na kazi kweli kweli. Ukimtazama Joshua Mutale pamoja na Charles Jean Ahoua ni miongoni mwa wachezaji wenye kasi zaidi, miongoni mwa wachezaji ambao wenye kasi hawa wachezaji, na huyu anaenda kuongezeka kwenye familia ya klabu ya Simba.